Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mchana wa leo tunaenda kusoma maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Isaya 59, mstari wake ni wa kwanza hadi mstari wake ni wa nne. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nitasoma maandiko. Biblia inasema ya kwamba tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenong'ona uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Haleluya! Mstari wake ni wa nne, inasema hapana adaiye kwa haki, wala hapana atendaye kwa kweli. Hutumaini ubadili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo sifiwe. Tazama mchana wa leo Biblia inatuambia ya kwamba mkono wa Bwana sio mfupi hata likose kuokoa. Haleluya! Na inaendelea kusema kwamba wala sikio lake sio nzito, yaani yeye sio kisiwi. Sikio lake sio nzito asisikie maombi yetu wala maombi yako. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ila inasema ya kwamba kitu ambaye inafanya mkono wa Bwana Yesu kufikie wala sikio lake isikusikilize ni maovu ambaye tunatenda. Haleluya! Maana Biblia inasema ya kwamba maovu yenu imewafarakanisha ninyi na Mungu. Wakati ambapo unaomba unaona ni kana kwamba maombi haijibiwi, ni kana kwamba Mungu asikii, ni kana kwamba mkono wake haufiki. Jua ya kwamba dhambi zako mwenyewe imekufarakanisha wewe na Mungu wako, imekutenga wewe na Mungu wako, maana dhambi tu ndio inatenga mwanadamu na Mungu. Haleluya! Lakini si kana kwamba ati Mungu ni kisiwi asikii, wala mkono wake ni mfupi. Mkono wake si mfupi, mkono wake ni ndefu, inafika mahali popote pale anataka ifike, ila ni dhambi zetu ambazo zinatutenga na uso wa Mungu. Tazama, inasema ya kwamba dhambi zenu zimeficha uso wa Mungu. Dhambi zetu ndio inaficha uso wa Mungu, Mungu asiweze kutuona kwa ajili ya dhambi ambazo tunatenda, kwa ajili ya maovu ambazo tunatenda. Haleluya! Tazama, inaendelea kusema ya kwamba inasema ya kwamba mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu. Haleluya! Biblia inaendelea kutuambia kwamba mikono zetu iko na unajisi kwa damu, yaani tumeua, tumeiba, tumefanya vitu ambavyo havistahili. Haleluya! Hizo ndio inafanya uso wa Mungu unajificha, mkono wa Mungu inakuwa fupi. Haleluya! Hiyo ndio inafanya tunakuwa mbali na Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Inaendelea kusema ya kwamba midomo yenu imenena uongo. Midomo yetu imenena uongo, yaani kila mara ni masengenyo, ni kunung'unika, ni kusingizia watu, kutoa ushuhuda ya uongo. Tazama, hizo zote ndio imetutenga na uso wa Mungu, imefanya tusionwe na Mungu, imefanya mkono wa Mungu isitufikie. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na inasema ya kwamba ndimi zenu zimenong'ona uongo, zimenong'ona ubaya. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndimi zenu zimenong'ona ubaya, ndio maana uso wa Mungu hauwezi kutufikia, hauwezi kutuona. Yesu Mungu ameficha uso kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya mambo maovu ambaye tunaendelea kufanya. Tujitenge na dhambi, Mungu ataweza kusikia kilio chetu, atasikia maombi yetu, na mkono wake utaweza kutufikia na tutaweza kuuona uso wake Mungu. Haleluya. Kisha tutasoma andiko nyingine katika hicho kitabu cha Isaya, mlango wake ni wa kwanza na mstari wake ni wa 19 mpaka mstari wake ni wa Mstari wa 18 hadi mstari wa 19. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba haya, njooni tusemesane, asema Bwana, dhambi zenu sijapokuwa nyekundu sana, sitakuwa nyeupe kama theluji, sijapokuwa nyekundu kama bendera, sitakuwa kama sufu. Haleluya. Mstari wa 19, Biblia inasema ya kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama hapa Biblia inasema ya kwamba haya basi njooni tusemesane. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba njooni tusemesane. Bwana ndiyo alikuwa anasema ya kwamba basi njooni tusemesane, ijapokuwa dhambi zako ni nyekundu, ako na uwezo ya kuiosha itakuwa nyeupe kama theluji. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Bwana alikuwa anaita wale wote ambaye watenda dhambi, wale wote ambaye watenda maofu. Anasema ya kwamba njooni basi tusemesane, njooni basi, kama dhambi zako ni nyekundu itakuwa nyeupe kama theluji. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Siku ya leo endea Mungu katika toba, uweze kutubu dhambi zako, aweze kukusamea, aweze kuruhusu damu yake iweze kuosha hiyo dhambi zako ili iweze kukua nyeupe. Maana amesema kwamba ijapokuwa ni nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Haleluya. Na tazama inasema ya kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Haleluya. Bwana asema ukitaka kupata vitu vizuri hapa duniani, ukitaka kukula mema ya nchi, endea Bwana katika toba, enda usemesane na Bwana katika maombi, enda katika rumu yako uweze kusemesana na Bwana, ukisitubu dhambi zako, ukisikairi dhambi zako, ukisikiri dhambi zako zote. Tazama Biblia inasema ya kwamba ataosha dhambi zako zitakuwa nyeupe na utakula mema ya nchi. Katika Mhubiri pia mlango wa 7 mstari wake ni wa 3 mpaka mstari wa 4, kisha tutaruka tutaenda tutasoma mstari wa 8 na mstari wa 9. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huzuni ni afadhali kuliko kicheko, maana simanzi ya uso ni faida ya moyo. Haleluya. Mstari wa 4 inasema ya kwamba moyo wake mwenye hekima umo nyumbani mwa matanga, bali moyo wake mbumbafu umo nyumbani mwa furaha. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama hichi kitabu cha Mhubiri inatufunza ya kwamba moyo wake mwenye hekima umo nyumbani mwa matanga. Haleluya. Maana kama uko na hekima yake Mungu, kama unamjua Mungu na unamheshimu Mungu, unajua ya kwamba unafaa kuwa katika nyumba ya matanga, unafaa kufariji wote ambayo wamefiwa. Lakini moyo wa mbumbafu anataka kuwa katika sherehe, anataka kuwa katika maharusi, anataka kuwa katika mapadre, anataka kuwa katika yani vitu ambavyo siko na chakula, katika magaramu, garamu, garamu. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba moyo wake mwenye hekima umo nyumbani mwa matanga, bali moyo wake mbumbafu umo nyumbani mwa furaha. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tuangalie mstari wa 8 na mstari wa 9. Mstari wa 8 pia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Mstari wa 9 inasema ya kwamba usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira ukaa kifuani mwa wabumbavu. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama Biblia inaendelea kutufunza ya kwamba heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Haleluya. Lakini wengi wanafurahianga mwanzo wa kitu. Haleluya. Ina maana ya kwamba ijapokuwa ulianza maisha katika mateso, unapitia mambo magumu sana, ujua ya kwamba mwisho wako utamalizia na mazuri, utamalizia na furaha, utamalizia na amani, utamalizia na kufarijika moyo wako. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na inasema ya kwamba na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Haleluya. Biblia inatufunza ya kwamba licha ya kwamba unapitia mambo magumu, unapitia yani safari yako ni ngumu, unapanda milima na mabonde, Biblia inasema ya kwamba heri mwenye roho ya uvumilivu.
Heri kila mtu ambaye ako na roho ya uvumilivu kuliko roho ya kiburi. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na tazama, ikaendelea kutuambia ya kwamba usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Haleluya! Siku ya leo kama wewe umekuwa mtu wa kukasirika kwa haraka, kumbuka Biblia inasema ya kwamba hasira unakaa kifuani ya watu wapumbavu peke yake. Lakini kama wewe ni mwerevu, uko na hekima ya Mungu, haufai kukuwa na hasira ndani ya moyo wako, ndani ya kifua chako. Usibebe hasira, usibebe mtu kifuani mwako, maana wote ambaye wanabeba hasira ni wapumbavu, maana Biblia hivyo ndivyo imesema. Haleluya! Kama mwanadamu unaweza kukasirika, una uwezo wa kukasirika kwa sababu wewe ni mwanadamu, lakini usiwache hiyo hasira ikae kifuani mwako, maana Biblia inasema ya kwamba wote ambaye hasira inakaa kifuani mwao ni wabumbafu. Tuendelee kutubu dhambi, maana Yesu anarudi. Tumeziona dalili, nyakati zimeonyesha ni wakati wa mwisho. Tutubu dhambi, tuandae njia zetu, kwa sababu mwana wa Adamu anarudi kutuchukua. Amen.